Okay bana, sijui una kitu gani cha kuwashauri madada ambao kwa namna moja wanavaa nguo ambazo si za kupendeza.
Kuvaa manguo kupendeza sio kupendeza, sio vizuri. Naweza nikawashauri kwa sababu hey, Mungu nipokea roho yangu.
MKC Media.
Okay, bani mpenzi mtazamaji wa MKC TV, ni Francis Jumanne mbele za kamera na aliyopo nyuma ya kamera ni ndugu yetu Isa. Leo tupo pamoja na mdada ambaye tutakwenda kupiga naye story mengi sana, lakini pia atakwenda kuzungumzia kuhusu swala la DHL katika kijiji cha EE. Lakini kwako wewe labda ambaye ni mpenzi mtazamaji wa MKC Media ambaye labda hauja subscribe channel yetu, basi fanya kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uungane pamoja nasi na kupo karibu nasi kwa wakati wowote ule. Dada, mambo vipi?
Safi.
Mambo yanaenda?
Ni shughuli.
Mambo yanaenda.
Naenda.
Ya, nikuite nani?
TAMARI.
TAMARI, nyumbani wapi?
Hapo seti onze.
Okay, anyway, nyuma yako naona kuna bango na hii hapa ni bango ya DHL ambao labda kuna watu ambao wanakuja kuagiza mizigo yao tofauti tofauti. Kwa wewe ambao, kwa watu ambao labda wangetamani kuja kuagiza mizigo yao, ungetamani kuwapa anwani kama vile dada wa kijiji hichi.
Ndio.
Labda ungewapa anwani na kuwahakikishia kwamba wanapofika hapa wana usalama kwamba mizigo yao kuagizwa kwenye nchi ambazo labda wametaja hapa USA, Canada, lakini pia na nchi nyingine tofauti tofauti.
Ni shughuli.
So shughuli ni swala la kawaida tu, unawapa anwani, lakini pia pale unaposikia interview unahisi wanaweza kuwa karibu kabisa kuwepo amekuja.
Inawezekana.
Ndio.
Lakini ni kujibu ni shughuli hapo.
Ya, kikubwa tu ni kuwapa anwani. Nasikia wanapoona mzigo kama huu wanakaribishwa kulingana na bango hili hapa ambao lipo.
Oh. Sijui kama naweza nikajibu aje.
Okay, anyway, labda nitamani nijue wewe ni mshiriki wa kanisa gani? Ungesogea huko kidogo watu wakuone vizuri sana. Wewe ni mshiriki wa kanisa gani kwanza?
Mie nashiriki Katoliki.
Yes. Katoliki. Okay, labda katika kanisa hilo sijui upo kwenye kundi gani, mwimbaji na kadhalika au mambo mengine zaidi sana kama unavyokwenda kujua.
Hapana, sijakuwa mkundi yoyote ile.
Anyway, labda mtaani kuna kundi nyingine ambao labda upo kwenye swala la udensa, lakini pia mziki wa kawaida mtaani sijui kama upo kwenye kundi lolote ile.
Hapana.
Okay, anyway, uvaaji wako na muonekano wako ambao ulivyo ni tofauti na madada wengine ambao labda tumewazoea. Ya, kwa mfumo huo mtu akikuona tunasema kwamba wewe dada ni Mkristo au mlokole. Na sijui una kitu gani cha kuwashauri madada ambao kwa namna moja wanavaa nguo ambazo si za kupendeza.
Kuvaa manguo kupendeza sio kupendeza, sio vizuri. Naweza nikawashauri kwa sababu hey, Mungu nipokea roho yangu.
Okay, anyway, labda tukitupa mbali na hiyo swala, kuna tukiangalia kwenye mazingira yetu, mabinti wengi ni mabinti ambao labda wanakurupuka kuolewa na wanaolewa mapema sana. Lakini pia wewe ni mmoja kati ya madada ambao mpaka sasa wapo nyumbani, lakini pia hawana ndoto yoyote ila kukurupuka kuolewa sasa hivi. Lakini kwa wale wadada ambao labda wanakurupuka kuolewa, wanaolewa baada ya miezi 6, miezi 2 wanarudi nyumbani. Wewe kama vile dada mwenzao una kitu gani cha kwenda kuwashauri?
Mimi naweza nikawashauri. Naweza nikawashauri ni hiki. Mnakimbilia nini kuolewa? Na wengine sisi tunakimbilia kuolewa kwa sababu ya kutaka. Kuna wengine hawataki. Wanaolewa kwa sababu matatizo nyumbani, shida nyumbani, kwa sababu kunakuta mama hakupendi au unakaa sehemu yenyewe hauna amani. Ndio maana wanaenda hivyo. Na kuna wengine tu anataka tu. Kuna wengine tu anajiamulia tu anaondoka.
Anyway, lakini kwa kama wewe unavyoona ile swala la mtu ameolewa baada ya wiki 2 au miezi 3 anarudi nyumbani, wewe kwako unaniona ni sahihi kabisa?
Hapana, sio vizuri.
Anyway, kama si sahihi, una ujumbe gani wa kuwashauri kabisa ili wadumishe ndoa zao vizuri?
Ushauri wa ndoa. Hapo cha ushauri ni uvumilivu tu. Wavumilie kila kitu. Kwa sababu walijitakia wenyewe. Kila kitu ni uvumilivu.
Okay, labda kwa wale ambao wanakwenda kutufuatilia muda huu, kwa wadada zetu, lakini pia na kwa watazamaji wa MKC Media, dada amekwenda kutoa ushauri kwa ajili ya wadada zetu ambao labda wanakurupuka kuolewa kwa mapema, lakini pia nakupenda ndoa za utotoni. Pale unapoamua kuchagua kuingia katika fungo la ndoa, basi kuwepo mvumilivu, na hilo ni swala jema sana. Mimi ni Francis Jumanne, lakini nyuma ya kamera ni Isa kama nilivyokuambia. Bye bye.
MKC Media.